Runinga Ngoma ya Kivu, karibu kupokea matangazo Swahili. Nyuma ya kamera tunasaidiwa naye Sharma Chifuliru pamoja na Jean Marie Shokano Alemoloto. Tuweze kuanza na habari hizi. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kwamba kuna ujumbe utakaowasili hapa mkoani Kivu ya Kusini. Ujumbe huo utakuja kuonana na serikali jimboni ni kisha shambulizi lililoendeshwa na watu wenye kumiliki silaha mjini Bukavu. Habari hiyo imetangazwa naye waziri wa kwanza Sama Lukonde mnamo kikao cha mawaziri kilichoendeshwa jijini Kinshasa, kikao ambacho kimeendeshwa kwa ruhusa yake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Sama Lukonde. Amepana kwanza pole kwa familia zilizopoteza walio wao kupitia maneno yake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kisha hapo alipongeza vile vile jeshi la Jamhuri ya DRC kwa kazi na jitihada ambazo wameendesha na kutumika hadi kuboresha usalama mnamo jiji la Bukavu. Ni mbele ya yote kuna kikao cha haraka ambacho kiliwahi kuendeshwa kwa ruhusa yake Rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi, kikao kilichowaweka pamoja waziri wa kwanza Sama Lukonde, naibu wake waziri nchini husika na masuala ya mambo ya ndani pamoja na usalama, ila vile vile waziri wa sheria naye aliwahi kuhudhuria mnamo kikao hicho. Kisha siku tatu za shambulizi la watu wenye kumiliki silaha mjini Bukavu, viongozi mnamo mkoa wa Kivu ya Kusini katika kikao cha mawaziri kilichoendeshwa wamehakikishia wakaaji kwamba wasiwe na woga wowote, sababu tayari usalama umeshaboreshwa. Jeremy Basimane, waziri jimboni Kivu ya Kusini, ila vile vile mnenaji wa serikali mkoani Kivu ya Kusini, anaalika wakaaji waendelee kutumika pamoja na sekta ya usalama ili kuhakikisha wote kwa pamoja wanataja tetezi zote za usalama mdogo ambazo zinaweza zikapelekea mambo tena kuharibika. Ila vile vile amealika wakaaji kwa ukimya na kuomba sekta ya sheria iendelee kutekeleza pashwa lake ipaswavyo. Alitoa maneno hayo wakati wa kikao kisichokuwa cha kawaida cha mawaziri kilichoendeshwa mkoani Kivu ya Kusini. Habari zingine ni kwamba bunge jimboni Kivu ya Kusini imemualika gavana wa mkoa Teokasi Ngwabidje mnamo kikao kifuatacho ili aweze kupana mwanga kuhusu masuala ya uchimbaji migodi ya madini upande wa Mwenga. Hatua hiyo imeendeshwa kisha kamisheni iliyotuma uwanjani kuweza kupekua vizuri na kujua mambo gani yalikuwa yanaendelea upande huo wa Mwenga. Hatua imechukuliwa mnamo kikao cha ufungulivu kilichoendeshwa kunako bunge jimboni Kivu ya Kusini. Kikao hicho kilikuwa na presha. Wanabunge wengi walikuwa na shauku ya kila mmoja kuongea maoni yake. Kikao ambacho kimeanzishwa na wanabunge 33 lilikuwa swala la kupekua ripoti ya waliotumwa Mwenga ili kujua ukweli kuhusu maswala ya kuwepo kwa mashirika ya Uchina. Jambo la kwanza lilikuwa kupana ripoti na kusomwa kupitia mwanabunge jimboni Kasilembo, huku akizungukwa na wenzake. Waligundua kwamba masuala ya kuchimba madini upande huo gavana alisimamisha, lakini kazi zimeendelea. Kisha maongezi muda mrefu, wanabunge waliamua kumuitisha gavana mnamo kikao kifuatacho ili aweze kuja kupana mwanga halisi namna gani anaendelea kupana ruhusa ya kuendeleza uchimbaji wa madini upande wa Mwenga. Kwa ukumbusho, maoni mengi yalionekana kutolewa ili kusaidia kazi kuwa rahisi. Itakuwa kusimamisha kazi hizo na ziweze kutazamwa vizuri kikaribu. Cha kufuata, askari jeshi waweze kuondolewa mnamo sekta ya madini na kisha hapo kuweza kuwastaki kwenye vyombo vya sheria viongozi walioshindwa kusaidia kamisheni hiyo kutekeleza kazi yao vilivyo.
Habari zingine ni kwamba mtazamaji wa runinga Ngoma ya Kivu, kutafuta mbinu gani za kutumia ili kuweza kuboresha uongozi katika hali ya amani mnamo matarafa na majimbo mbalimbali, ikiwemo jimbo tatu ndizo zilikuwa kipawa mbele: jimbo la Ituri, jimbo la Kivu ya Kaskazini pamoja na jimbo la Kivu ya Kusini. Yote ni katika kikao kilichoendeshwa nayo Consortium VNGI International na kuweza kutekelezwa pamoja na masuala mbalimbali ambayo yalionekana yakigusiwa ndani. Na utakumbuka kwamba ni mara ya kwanza kikao hicho kinakuwa kikiendeshwa mkoani Kivu ya Kusini, lakini ni mara ya pili tangu kikao hicho kiweze kuandaliwa. Uongozi unaweza ukaendeshwa katika usalama pamoja na sekta za sheria kutumika kazi yake vilivyo, ila vile vile viongozi wanaalikwa kuweza kuboresha hali ya usalama mnamo majimbo hayo matatu, ikiwa jimbo la Kivu ya Kaskazini, jimbo la Kivu ya Kusini pamoja na jimbo la Ituri. Nafasi nyingi ambazo wamegusia ni kuweza kupiganisha watu kupelekwa pasipojulikana upande wa Rutshuru na Masisi kunako mkoa wa Kivu ya Kaskazini, mnamo matarafa mbalimbali na majiji kama vile jiji la Uvira mkoani Kivu ya Kusini. Usalama mdogo unaopelekewa na vurugu za uongozi wa kiasili mnamo jiji la Uvira mkoani Kivu ya Kusini. Usalama mdogo unaosababishwa na vikundi vyenye kumiliki silaha upande wa Mahagi pamoja na Irumu mnamo mkoa wa Ituri na nafasi zingine. Kwa kumsadikia Emmanuel Ngeyenuba, kiongozi wa mradi huo Spare, maongezi hayo yanalenga vile vile kuweza kutekeleza mradi huo wa mpangilio, sababu itakuwa ikisaidia kuleta suluhisho katika mambo mengi. Moja kwa moja, manaibu gavana wa mikoa hiyo mitatu walishukuru Peiba kwa udhamini wao ili kuweza kutekeleza yale yanayotaka rais wa DRC kwa kuboresha usalama mnamo matarafa yote ya DRC, hasa zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa ukumbusho, ni mara ya pili kikao hicho kinaendeshwa, lakini ni mara ya kwanza kinatekelezwa mkoani Kivu ya Kusini. Habari zingine ni kwamba wanaojumuika mnamo miungano mbalimbali ya wachuuzi pamoja na wavuvi mnamo ziwa Kivu wanapiga yowe huku wakiomba serikali mkoani Kivu ya Kusini iweze kuondoza kodi wanaolipizwa kwa samaki $1. Kodi hiyo wanasema kwamba inakuwa ikiwalemea sana, na vile vile kodi zingine nyingi ambazo bado zinakuwa zikiripotiwa. Wachuuzi hao wameyasema wakati wa majadiliano na mwenzetu Achiza Katera.
Mwa hii kazi na kwa hii laki tunalipa mataxe za mingi, permis de pêche, taxe ya chefferie, mataxe zote zote tunazilipa kwa leta. Leta ule ule leta anatufatilia tena, anasema kila base tukue tunailipia 2000 francs. Mena tunaona saa vile ni kutunyanyasa na kutusumbua.
Wakati tena nakia tutracasser na ile taxe, shie hatutaitika tulipe ile taxe juu iko kutusumbua sana. Bamama bagaua shie tunakatala vile, tunavikatala kabisa. Tunasema kama ni kutuua batatuua tu, tutetika mbalabala.
Tunachuruza sambaza hapa Gaua. Hii mataxe yote tunailipaka. Hii ingine ya 2000 francs yenye nakuya, juu tulishaka itika vyote. Kila kitu kinakuya tunasema ndio tufanye hivi. Ndio maana waliprofite na ile 2000 francs juu wanayua kama wataipata tu. Sasa habataipata juu mimi natumikiaka 1000 francs.
Nashtuka ipele inaleta taxe tuilipie $1. Tunajiuliza ile dolari itafanya nini? Ipele inapitaka kusambaza zetu, wanakamata échantillon atuyaonaka labo wanaendaka pima mwa ile sambaza.
Tuweze kuhitimisha na makala ya michezo. Ni kwamba kikao kimeonekana kuendeshwa, kikao kisichokuwa cha kawaida kimeendeshwa, na ndani ya kikao hicho cha ligi ya mpira wa miguu jimboni Kivu ya Kusini mumeendeshwa uchaguzi. Uchaguzi huo aliyepita kama kiongozi ni Magambo Budundwa, jina maarufu Magia. Huyu ameteuliwa na kura sauti 20 dhidi ya 22. Kamati yake Magambo Budundwa Mage imegomboa kamati iliyokuwa natumika kwa mpito iliyokuwa naongozwa naye Bodwe Mutendela. Utakumbuka kwamba kura hiyo imeendeshwa hii wikendi mjini Bukavu kunako ukumbi wa vikao Pakape Nguba katika jiji la Bukavu. Na kwa mashindano ya mpira Linafuti daraja la pili, mechi kati ya timu ya Ose Bukavu Dawa na Ibanda Sport itaendeshwa kesho siku ya Mungu tarehe 7 Novemba 2021 majira saa 9 za jioni kunako uwanja wa kandanda mtaani Kadutu. Timu ya Ibanda Sport tayari imetoka Goma na kuwasili hapa mjini Bukavu hii siku ya posho. Mechi hiyo itakuwa ikiendeshwa katika sekta ya Linafoot daraja la pili. Mwisho wa matangazo Swahili kwenye runinga. Mungu akubariki na kunusurisha wikendi yako. Alamsiki.